إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, biidhnillahi ta'ala, makhawati, tumekutana tena katika muhadhara wetu. Kwa wale ambao walihudhuria muhadhara ambao ulifanyika katika miezi iliyopita, na leo muhadhara wetu au semina yetu hii ni mwendelezo wa sehemu ambayo ilipita, na biidhnillahi ta'ala katika semina yetu hii itabeba baadhi ya majukumu ya aliyehudhuria kwenye semina. Tafadhali. Ilikuwa ni mwanamke ambaye ana viashiria vya kuachika. Semina ambayo ilipita miezi iliyopita ilikuwa ni mwanamke ambaye ana viashiria vya kuachika. Kabla haujaachika huwa kuna viashiria ambavyo vipo, na viashiria hivi tukavitaja, na biidhnillahi taala semina yetu namba 2 ni kujipima. Kujipima kama upo salama au na viashiria. Na zoezi ambalo tutakalifanya, tuna pepa utajaza, kuna masali dodoso ambayo utajaza, ambayo ni kipimo ndani ya miezi mitatu. Yaani usichukue mambo ya zamani uliofanyiwa ukayaingiza katika karatasi itakayokupa. Ni kipimo cha ndani ya miezi mitatu, yale mambo ambayo mabadiliko mazuri au mabaya, dodoso hizo zitagusa miezi mitatu peke yake. Ukishajaza tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kukupa au kutoa tathmini ya ndoa zetu. Na makhawati, semina kama hii watu wa Mwanza, makhawati mmeipata bure, kwanza mmewafuata. La kwanza, yani semina hii nyinyi mmeipata bure. Kusema nikipata bure, kwanza nimewafuata. Lakini la pili, mmeweza kuhudhuria bila kadi. Kingine, mmehudhuria bila kadi, kwa maana mara nyingi semina hii inakuwa ni mughlaq, inakuwa imefungwa kiasi kwamba ukipewa karatasi utajua tuna watu 50. Sehemu yetu ya kwanza tutataja aina za waume, aina 11 za watu ambao tunaoishi nao, na tutagusia aina 11 za wanaume. Na inaonekana katika hadithi ambayo Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, walikusanyika wanawake 11, kila mmoja akawa anataja sifa za mumewe. Hadithi hii tumeifanya ni msingi mkubwa sana kwenye masala ya ndoa, kwa sababu aina 11 hizi ndizo ambazo inawezekana mmoja wapo atakumbana na aina hii. Awamu ya mwanzo tutasoma aina 11 za wanaume, na baada ya hapo tutatoa karatasi, tumezipanga kama kopi za watu 20. Utajaza kuweza kujipima, na kuna maksi ukizi, kama bora tuwe wa kweli, kwa sababu lengo kuu ni kuweza kukusaidia wewe. Awamu ya tatu itakuwa ni kesho. Wale ambao wamepata maksi za chini kwamba wana viashiria ambavyo sio vizuri, tutawasaidia vipi, ambayo itakuwa ni semina ya kesho. Tumegea katika yani partition hizo yani.
Kwa leo sehemu ya mwanzo tutaja aina 11 za wanaume ambao ndio sasa hivi. Na hadithi hii, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema jalasa 11 mraa, walikaa wanawake 11. Fataahadna wa taaqadna, kama vile wakala kiapo, alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'an, kwamba sisi tusifiche siri za waume zetu chochote. Wanawake 11 wamekaa wanaweka wazi tabia za waume zao. Walikuwa 11. Anayesikiliza Mama Aisha alikuwa ni wa 12. Wa fi riwaya tamana niswa, walikusanyika wanawake na walikuwa ni Makka. Wanawake aina sita wakawataja waume zao vizuri, wanawake watano wakawataja waume zao vibaya. Bimaana tumechanganya baina ya sample za watu. Sasa hivi katika tafiti za baadhi ya kujua tabia za watu wametaja kwamba duniani tabia zote zinagawanyika katika aina 12 za watu. Aina 12 tu za watu. Yaani hata mikusanyiko yetu sisi na kila aina fulani ukiweza kuitambua unatambulishwa namna gani unaweza ukaishi naye. Wakutana na mtu mkali, huu ukali wake unakuwa ni sababu ya kuweza kukusaidia, mashallah. Huu ukali wake inakuwa ni sababu ya kuweza kukusaidia wewe namna ya kuweza unaweza kukusaidia vipi utataamali naye. Hizi aina 11 ni sample ambayo itakusaidia vipi unaweza ukaishi na kila moja katika. Mwanamke wa mwanzo anamsifu mume wake kwa mambo mawili mabaya. Jambo la mwanzo anamsifu katika ubakhili, na jambo la pili anamsifu katika sifa mbaya ya kwamba hana kheri na yeye. Qalat almar'atu alula zawji lahamu jamalin ghathin, mume wangu ni kama nyama ya ngamia ambayo iliyokuwa ni dhofu sana. Ala rasi jabalin, alafu iko kileleni kwenye mlima. Walikuwa wanatumia mafumbo sana, na wanawake kwa mafumbo ni mabingwa, lakini hawa wanaonyesha mafumbo sio ya kawaida. Wanasema mume wangu nyama ya ngamia, ngamia mwenyewe alikuwa amedhofu sana, alafu iko juu mlimani. La sahal fayurtaqa, na mlima wenyewe sio mwepesi kuupanda. Wala samin fayuntaqal, na wala sio nyama ambayo imenenepa vizuri ikabebwa ikapelekwa ndani ya majumba ya watu. Bimaana nyama yenyewe ni midhofu, alafu iko juu, kana kwamba hakuna haja ya kujisumbua kwenda juu ya mlima. Nyama yenyewe haina maana, mlima wenyewe una shida, nyama yenyewe imepelekwa juu ya mlima, alafu nyama yenyewe ni dhofu. Bimaana amsifu mume wake kutokana na sifa mbili mbaya, ni bakhili, kitu chenye kina thamani lakini kiko juu huko. Sifa ya pili asema pia wala samin fayuntaqal. Mwanamke wa pili akamsifu mume wake na sifa vile vile sifa mbaya. Anaonekana ni mtu mzuri katika sura yake, lakini uhalisia wake sio hivyo. Asema zauji al-ashannaq in antiqu talaq wa in asqutu allaq, mume wangu ni al-ashannaq, bimaana in antiqu talaq, nikizungumza lolote mimi nitaachika. Wa in askut uallaq, na kama nitanyamaza pia nakuwa kama vile ni mwanamke nimeolewa lakini nimetelekezwa. Akamsifu huyu mwanamke mumewe kwa sifa ya mandhari nzuri, lakini Hataki ambalo kakukosea kwenda kusema kwa baba, kwa sababu ukizungumza tu utaachwa, na ukinyamaza unabaki katika hali mbaya, kama vile umetelekezwa. Ni mke lakini umekuwa kama vile sio mke wa mtu. Mwanamke watatu akasema, zauji idha shariba ishtaf, mume wangu akinywa maji huwa anakunywa mpaka tone la mwisho, bimaana anakunywa mpaka kama ni juisi, mpaka kama ni jagi alimalize. Amemsifu kwamba anapenda kula sana mume wake. Wa idha raqada altaf, na kama atalala atakukimbia kitandani, anakwenda mbali sana, hapendi kuwa karibu na mke wake. Wala yudkhilu alkaf fayu'lam albath, na wala hashiki mkono au hamgusi mke wake akajua katika shida zake za kimaumbile. Bimaana amemsifu kwa mambo mabaya mawili makubwa, kwamba anapenda kula alafu ni mlalavi. Lakini jambo la tatu, huwa hajishughulishi kujua matatizo ya mkewe, hata kumshika mkono. Asema wala yudkhilu al-kaffa fayu'lam albath, wala haingizi mkono wake kuweza kujua mke wake ana shida gani. Mwanamke wa nne akasema, zauji la abuthu khabara, mume wangu sitaki kutangaza habari zake. Inni akhafu alla adhara, naogopa nisije nikazizungumza zote, maana kila nitakayoshika ni mbaya. In adhkurahu adhkuru ujarahu wa bujara, na kama nitataja mabaya makubwa na madogo. Huyu akamsifu mume wake kwa tabia mbaya, aonekana ana sura nzuri lakini ana tabia ambazo sio nzuri. Mwanamke mwingine amsifu mume wake ana sifa ya kupiga na ujinga. Zauji ghayaya tabaqa kullu da'in lahu da shajjak au fallak au jamaa kulla lak. Asema mume wangu kila maradhi yeye anayo, ujinga, na kama utamwambia lolote shajjak, atakupiga kuweke alama, au shajjaka au fallak, ima akuathiri au akutoe damu au akukusanyie yote mawili. Asema akamsifu mke wake, mume wake katika aibu ambazo alizokuwa nazo. Ni mtu ambaye akichukia hachagui sehemu ya kupiga. Kamsifu mume wake na tabia ya upigaji, hachagui kwamba atakupiga, atakuweka alama au atakupasua. Hawa ni wanawake watano ambao wametaja sura za waume zao vile walivyo wakiwa majumbani na watoto za watu. Mwanamke namba 6 akaingia kuanza kumsifu mume wake anavyoishi naye. Asema zauji kalili Tihama, mume wangu ni kama ule upepo wa Tihama, unakuwa baridi baridi. Wajua maeneo ya jangwa upepo wake unakuwa na joto. Kwa hiyo asema mume wangu ni kalili Tihama, ni kama upepo ule wa alfajiri fajiri wa usiku wa Tihama. La har wala qar, sio joto wala sio baridi, wala makhafa wala hakuna hofu, wala saama wala huchoki. Kamsifu mume wake kwa tabia njema na vile vile alivyokuwa mwepesi. Walaisa indahu adha, hana maudhi, wala makruh, wala takhafu shari, wala huogopi shari yake. Huyu ni mwanamke wa kwanza wa aina katika wale 11 akimsifu mumewe katika mambo mazuri aliyokuwa nayo. Huyu ni mwanamke wa sita. Mwanamke wa saba asema zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yasal amma ahid.
Mume wangu akiingia anakuwa kama vile Fahad, kama chui. Maana yake amsifu na ushujaa. Wa in kharaja asad, na akitoka anakuwa kama simba. Wala yasal amma hidwani, hapatilizi mambo ya nyumbani. Wasema ni sifa nzuri. Sababu gani? Mapungufu ya nyumbani, sio kuna kitu gani umechukua nini hapa? Yaani yeye vile vitu ambavyo amevizoea avione, labda umekuja umebadilisha, au umechukua kitu umempa dada, umechukua kitu umempa sijui shangazi, yeye vitu hivyo hapatilizi yani. Na ni moja katika sifa nzuri ya mwanamume. Kuna mwanamume mwingine tu kikombe tu, kikombe umempa nani, mbona sikioni na siku ya pili. Sasa yeye huyu huwa hana vile vitu vya kukagua kagua nyumbani, kwamba kila kitu akijue kimekwenda wapi. Unaweza ukachukua, yani kampa uhuru mke wake achukue anachotaka. Kwa amemsifu ushujaa na ukarimu, kuto kumfuatilia mke wake, yani vitu ambavyo ni vidogo vidogo nyumbani vilivyotoka. Mwanamke wa nane akimsifu mumewe akisema zauji almasu masu arnab, mume wangu kama utasema unampapasa hivi kama vile ana magoya ya sungura. Na hii ni dalili ya upole aliokuwa nao yani. Mpo mashekhe? Yaani kuna umri fulani ni umri wa ukatili, kuonyesha kwamba ni mwanamme, mara ni mwanamme huwe mkali. Asema ukimshika, asema almas mas arnab, ukimshika mwangu laini kama vile magoya ya sungura. Warihu rihu zarnab, na manukato yake ni kama vile ya maua ambayo yana harufu nzuri. Aghlabu wannasu yaghlib. Amemsifu mume wake kutokana na vile anavyoishi naye, lakini pia amemsifu na usafi aliokuwa nao, na akamsifu vile vile na ushujaa. Aina ya tisa katika wanaume, mwanamke akimsifu mumewe akisema zauji Abu Malik, mume wangu Abu Malik. Wama Abu Malik, unajua Abu Malik ni nani? Asema dhu iblin kathira almasalik, ni yule ambaye anangamia wengi, alafu qalilatul mabarik, lakini sehemu za kupumzika mazizi yanakuwa ni machache. Ngamia wengi wametapanyika, wale kule wale kule wale kule sana. Idha SEMINA sauta adhaif, wakisikia sauti ya mgeni tu wanajua kwamba aiqana annahunna alhawalik, wanajua kwamba sisi leo tutaangamia. Wanasema wanawachuoni, huyu mwanamke anamsifu mumewe kwa wingi wa mali, lakini vile vile amemsifu kwa ukarimu aliokuwa nao. Anangamia wengi, lakini wageni wakiingia tunajua ngamia leo tutakufa. Kwa hiyo ni mwanamume ambaye ni ana ukarimu na watu. Mwanamke wa kumi akimsifu aina fulani ya mwanamume asema zauji rafiul imad, mume wangu rafiul imad, tawilu an-nijat, adhimu ramat, qaribu albaiti min an-nad. Asema nyumba ya mume wangu ipo karibu na watu wanapokupumzika. Kwa nini? Kipikwa chakula wawe karibu wapate kula. Vile vile adhimu ramad, nyumba yetu ina majivu mengi, akusudia kwamba twapika sana kwa ajili ya wageni. Nyumba yao pia rafiul imad, nguzo zake ni ndefu, akusudia kwamba nyumba yao ni ya juu, wale wasafiri wakipita wakiona tu wanakuja ili wapate kukirimiwa. Ala kulli hal, tawilu nijad, na mume wangu vile vile amsifu ni mrefu. Hii ni aina ya 10 ya mwanamke ambaye anataja sampo ya mwanamume ambaye anahitajwa katika hadithi yetu hii.
Mwanamke wa 11, tumebakiwa na dakika 3. Zauji, hadithi ya mwanamke wa 11 akisifu mumewe. Zauji Abu Zar'i, mume wangu ni Abu Zar'i. Asema anasa min huliyi udhunai, manake ameajaza masikio yangu. Kwa nini? Kwa mapambo. Wala min shahmi adhudai, na vile vile amenijaza, yani amenioa. Nilikuwa mdogo, nilikuwa dhaifu, lakini nilipofika kwake tu nikaanza kujaza mpaka mikono yangu. Alinikuta kwenye familia yetu ni watu maskini, tuna mbuzi, kondoo. Akanipeleka kwenye nyumba imejaa farasi, imejaa ngamia. Fa inda aqulu fala uqabbah, kwake nasema nalolitaka bila kulaumiwa. Wa arqudu fa atasabbah, nalala mpaka asubuhi bila kuambiwa amka. Wewe mpaka sasa umekuja kulala hapa? La, mimi siambiwi hilo. Wa ashrabu fa atanaqah, yani ninakunywa maji au ni maziwa mpaka nashiba. Akimsifu namna gani anavyoishi nyumbani kwake, akasifu yeye, akamtaja mama mkwe, akataja mtoto alomkuta naye. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, na mimi kwako ni kama vile Abu Zar. Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposikiza ile sifa za wanaume akasema, na mimi katika wanaume waliotajwa kwako wewe Aisha ni kama vile Abu Zar kwa mkewe, namna gani alivyokuwa anavyoishi naye. Aina 11 hizi biidhnillahi taala itakuwa ni muhadhara wetu wa kesho. Kila aina fulani vipi utaishi nayo, kila aina fulani vipi utaishi nayo. Kwa maana hiyo, baada ya kutaja aina 11 hizi, tutakuja kuzikariri kesho kila aina moja na njia ya kutaamali nayo, ili uweze usijiingize kwenye migongano. Kuna mwingine ambaye ametajwa hapa ni bakhili, akitoa matumizi atakuwa na hela lakini akuachia hela ndogo. Usiingie kwenye kulalamika na kuweza kufanya wizi mkubwa. Kuna njia ya kuweza kutaamali naye, alafu maisha yakaenda na bila ya kuweza kugongana katika masala ya ndoa. Sehemu itakayofuata makhawati ni sehemu ya kufaidika na hii karatasi. Tutakuja kuitolea maelezo. Jamani makhawati, hii ni semina ya pili ambayo ilikuwa tulizungumzia semina iliyopita mwanamke mwenye sifa za kuachika au mwenye viashiria vya kuachika. Kuna wanawake wako ndani ya ndoa lakini wana viashiria vya kuachika na hawajavisoma. Fomu hii tuliahidi na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumekuja nayo. Hii ni sample na nafikiri bado zaandaliwa huko, tuna fomu kama 20. Utaipata, utapewa maelekezo ya kutia tiki. Huandiki jamani, ni kutia tiki tu wewe mwenyewe. Haya, ni kutia tiki. Tiki hizi tutazipigia mahesabu, mwisho wa yote tutakuangalia, tutakuona kwamba upo salama au una viashiria. Kama una viashiria, semina itakayofuata itakuja kukusaidia ufanyeje ili uviue viashiria hivi ambavyo sio vizuri kwako. Naomba niishie hapa. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.